Now.
Watoto wako upati.
The only thing I need my kids.
Watoto wako upati.
Umesikia?
Mtoto unapata peke yake ni huyo mwenye unalala na soja kwa nyumba.
Si umesema unataka kuishi na Melissa? Si umesema unataka kuishi na Melissa?
Hapana.
Enda na yeye.
Unalala na soja kwa nyumba ya nani?
Of course. Yeah?
Whereby nilipata kamisi yangu.
Nini? Ha?
Sikia kwanza. Hapana, hapana.
Nini? Oh, so unataka kunipiga.
Whereby unajaribu, I'm trying to avoid my pressure isipande, but hi, nothing.
Kuja. Kuja. Pressure nini gani? You give my kids whether you like it or not. Utanipatia watoto wangu.
Nothing. Hakuna kitu yoyote.
Utanipa watoto.
Hakuna na avoid kukupiga.
Utanipa watoto.
Na siwezi kupiga. Na avoid what I'm trying.
Kwa avoid nini?
Unanipandisha pressure. Na that's all.
Utanipa watoto whether you like it or not. Utanipa watoto.
Hakuna.
No,
Umesikia?
Hakuna.
you,
Huyo Melissa wako mwende mkae na yeye. Umesikia?
Hakuna Melissa. Hakuna. Nikwambie story ya Melissa, nimekwambia achana nayo.
no. Wachana tu.
Story ya Melissa mweke kando.
Achana na yeye, akuja nipige. Unataka kunipiga, tu kuja nipige.
Mweke kando.
Do you think I'm afraid of you?
Story ya Melissa weka kando. Sawa.
Nonsense.
Story ya Melissa weka kando. Story ni mtoto wako unachukua peke yake. Na hivyo mtoto wako peke yake.
Nachukua watoto wangu. Nachukua watoto wangu.
Ni hivyo unachukua mtoto wako peke yake.
Umesikia?
Siwezi.
Nachukua watoto wangu.
Hakuna. Hakuna. Nimekwambia ifanye hivi.
Achana na yeye, anataka kunipiga nipige kwenda.
No, sitaki uchapwe, sitaki mchapwe.
Ah, achana na yeye. Do you think achana na yeye, nafikia ati sasa akiwa mkubwa kwa
I don't want.
Kwambia fanya hivi.
serikali za
Si mkubwa. Si story ya ukubwa.
We, nilikutoa mbali ukiwa umekonda kama 1 GB, nimeshakulisha umekuwa na tumbo kubwa hapo unajifanya hapa.
Nimekwambia unachukua Melissa. Nimekwambia story ya Melissa achana kando.
Ongea.
Si ati nakosanga kukula kama ni kwa nyumba.
Anger.
Hakuna.
Sawa, fanya hivi.
Nimekutoa wapi? Mimi nimekutoa wapi?
Story ya Melissa weka kando.
Mimi utanipatia watoto wangu. Umesikia?
Story ya Melissa weka kando.
Watoto lazima utanipa.
Nakwambia story ya Melissa weka kando.
Unafikia mimi? Ah? Unijui wewe, si ndio? Unijui wewe.
Ni venye nimeshikwa.
Ah, unataka kunipiga?
Ni venye nimeshikwa.
Piga. Piga.
Story ya Melissa weka kando.
Piga.
Story ya Melissa weka kando.
Unafikia ni nani?
Twende.
Piga, achana na mimi nipige.
Twende, hapana. Usikue bibi ya pastor. What's up my people, mazee karibuni sana. Mazee you guys mmekuwa mkisema a lot of drama zina happen kila siku, kila wakati. Mazee na mimi ni nani? Mkiitisha kitu na make sure that nimewaletea. So today my name is Yuzzy, haija change. Every day it is going to remain to be Yuzzy, whether ni usiku, mchana, kila wakati. So guys, mazee make sure that you may subscribe, ume like that video, ume share to your friends, chapa your like, share to your friends, a lot of friends, because umbea haitaki useme. Of course, my name is Yuzzy and this is Yuzzy Comedian Show. With me, I am with a familiar face, mnamjua, but guys, mazee nachukuanga like 90 minutes aside at least to make sure that we fix what is broken. Welcome on set.
Thank you.
Uko vipi?
Niko tu.
Uko tu? Today you don't seem okay. What's up?
A lot is happening. And
Nenda uongeze sauti kidogo ndio zishikane pale.
anasema a lot has been happening. Hata wewe mwenyewe unajua vizuri sana. And I was here because niliona kama I don't know to call him husband anymore. I don't know. Akisema kwamba the kids ni wake except mmoja, the last born. So hapo nashindwa how. Mtu anasema ati watoto ni wake, ati first born na second born ni wake, lakini wa mwisho si wake. So which means ni kama siku hizi naweza jipachika mimba. Because mimi tangu anioe, wacha hata before anioe, before mimi mwenyewe hata tupatane, yeye mwenyewe anipe hiyo whatever mimba manini, nilikuwa nimejitunza. Cause kulingana na background penye nilikuwa nimetoka, my family and everybody ni wale walikuwa na wanapenda Mungu. Sema ni mcha Mungu. Yes. Na hata yeye mwenyewe ndiye akuje to mess up na yeye. Let me call it messing up. Yeah. Yeye ndo alitoa, yeye ndo alini break ndio nipate mimba ya kwanza. Yes. Which means nilijitunza. Na hata vile tulikosana na yeye akaenda kivyake penye alienda, mbona singeweza kujitunza? Na ni mtu tumekuwa naye kwa nyumba from January to January. Ukiona maybe ametoka, ameenda maybe hizo crusade zake za one week. Na one week cannot make me to go and cheat because one week si mingi. So yeye anasema ati sijui oh, Kulingana vile alienda sijui akafanya DNA, sijui akapata sijui mtoto wa last born si wake. Okay, fine. Alipata mtoto si wake. Kama mtoto wako nini si wake, hiyo mimba nilikuwa nimetoa wapi kama si yeye kunipachika mimba?
Alisema ni ya watchman.
Ati ni ya watchman, niliona hivyo. Sasa mimi hata ukiniangalia hivi hii class yangu, mimi ni mtu wa kuenda tu kulalala ovyo ovyo na ma watchman na kila mtu tumepata kwa njia. And yet I have a husband in the house.
Alisema wakati mwenye alienda Mombasa wakaenda inaitwa missionary, wakaenda crusade. Guys, ilikuwa crusade, ah? Wakati mwenye walienda crusade kitu kama hiyo. Hapo ndipo ulienda ukafanya ile kitu.
Sasa one week, like seriously. One week inaweza fanya mimi mwenyewe ni cheat. Eh? Yuzzy. Mi mwenyewe si mtu wa kurukaruka hapa na pale. Na mi si mtu wa kurukaruka nje vile anafikiria hivyo. Kama yeye alipata opportunity na kucheat na Asha, asifikirie ati pia mimi naweza cheat na Asha, ama naweza cheat na watchman, ama naweza cheat na mtu yoyote mwenye amecome across me. I'm not that kind of a woman. I respect myself, I respect my kids, na pia nilirespect ndoa yangu. Si unaona? Ndio maana mimi mwenyewe nilivumilia hizo miaka zote, na sio kuvumilia aje. Yes, ndoa ilikuwa na ups and downs, but tulikuwa tunazitengeneza na tunarudi tena, maisha inasonga kama kawaida. Yes, because siwezi sema ati sasa ndoa ilikuwa tu nywee. Yes, ups and downs zilikuwa hapo. Hata kama ups and downs zilikuwa hapo hivyo, tulikuwa tunazitengeneza and everything. Yeah, haiwezi haimpatii hiyo guarantee ya kunifanyia madharau vile ananifanyia madharau. Na mimi mwenyewe pia singeweza mfanyia madharau because watu kosana and no perfect human being in this world, I understand. Si unaona? So kama yeye anasema ati watoto ni wake, nini last born si wake, then anipe watoto wote basi niende nao. Yeah, cause time will come atakuja kwa hitaji. Na siwezi chukua mtoto mmoja ati naenda na yeye ati cause sasa amesema ati last born si wake alafu niache hao wengine. I can't do that. Kama ni kuchukua nachukua wote. Na yeye mwenyewe kama maybe ameenda kafekisha hizo ni kuenda kulipana huko hospitali kuongana huko, ndio sasa DNA ikuja ati sijui mtoto si wake. Well and good. Si ameshapata Asha, ameamua kuishi na yeye. Waishi. Mimi sina shida because maybe naweza kuwa najisumbua ku fight for what is not mine. Yeah? Mtu ameniwestia everything. Mimi mwenyewe hata sasa kama hata hiyo sio kunilua mpaka tukaoana na yeye, sasa ningekuwa mbali sana. Yeah? The same thing Kenya alinifanyia ndo the same thing kama anafanyia Asha. Because mimi mwenyewe alinioa nikiwa na mimba na mimba ilikuwa ni yake, hata yeye mwenyewe alijua. Yeah? Mimi mwenyewe nilijitunza before alikuja anipachike mimba. So unajua kuongea si ati ni mtu anaongea tu bora anaongea. Lazima akiongea apime ni nini anasema. Cause this thing might come, yani future ikifika. And then one time, one day, one time, akuja realize kwamba mtoto ni wake. Kwa sababu ndiye anaweza kuwa anamkana saa hizi. But in the next 10 years, 12 years, maybe 30 years, mtoto akuja aone Kenya amesema ati mtoto si wake na mtoto ipatikane ni wake. Yeah? Do you think that this kid will love him? Hmm? Si atamwambia tu, "Dad, ulinideny when I was still young. Why are you coming back to me claiming that I'm your kid and yet ulisema mimi si mtoto wako?" Huh? Why? So hizo vitu zina happen mingi. Okay, mi hainishtui because I know those things zina happen mara mingi sana. Ni wanaume wangapi wamekuwa wakikana watoto wao? Real blood, mpaka wanaona tu huyu mwanaume huyu, mpaka hata ukimwangalia wanafanana kabisa. Wanaume wangapi wamekuwa wakideny watoto wao? Then years later mtoto akishakuwa mkubwa, unapata sasa ndiye anaanza kusema ati, "Oh, mtoto ni wangu, oh, can we sijui tutengeneze maneno." Sina kwanga hivyo. So haitanishtua sana. Mimi haitanishtua. Cause for me, unajua kama ingekuwa ati ni mimi mwenye makosa ama nini, ingenishtua. But I'm not afraid because I know I'm always right. So unaona, mimi I'm very honest. Na sitaki kudanganyana na siwezi leta hata kama ni hiyo vita nini. Cause wanasemanga fahari wawili wakipigana ni nyasi huumia. Sitaki watoto wangu waumie. If he wants to continue with his life, let him continue with his life. But atoe watoto wangu kwa hiyo vita yetu na yeye. Anipe watoto, Niende nao. Nikae nao, yeye mwenyewe aendeleshe maisha yake. As simple as that.
Let me ask you something, Madam Diana. Why are you so strongly fighting for your own kids? Na yeye mwenyewe anasema that watoto si wake. Si wako, sorry. Si wake, sir.
You know what? Ajuaye uchungu wa mwana ni mzazi. Na mzazi ni mama. Unajua mama anapobeba mimba miezi 9, aende azae mpaka sasa aweke mtoto chini, sio kazi rahisi. Vile wanaume wanafikiria, si kazi rahisi. Maanake kuna wengine wakienda wanabaki hata huko hospitali. Unapata hata mama anakufa na mtoto pia anakufa. Ama mtoto amekufa mama amebaki. Ama nini mtoto, mama amekufa mtoto amebaki. So it's not that easy task. Si unaona? So mi mwenyewe I know what I went through. And that's the reason why I need my kids with me. I want to stay with my kids. I don't want them to adapt the behavior ya baba yao. No. I want my kids kama ni kukua wakubwa, wakuwe wakubwa kwa njia ufaao. Nataka at least vile wazazi wangu walinilea, nikakuwa mtu mwaminifu straightforward mpaka the last moment vile nilikuja nikamess na sasa Austin, hata kama si yeye, I'm very sure hata sahii sidhani kama hata maybe ningekuwa kwa hiyo ndoa. Maybe ningekuwa kwa ndoa ingine tofauti.
Kwa nini?
Si unaona? But for me, I trusted him. Because nilikuwa namuona ni ule mtu hata tukikaa na yeye, tunaweza fanya nini? Tunaweza jenga maisha. But after 15 years mtu anakuja anageuka dakika ya mwisho. And that's the reason why mi mwenyewe nataka at least nilee watoto wangu peke yangu. Na sitaki mwanamke mwingine akuje aanze kunitesea watoto. Si unaona? When I'm with them, I'll feel so much free. Hata kama nitakuwa na struggle, I'll be free. Si unaona? Because I know hata kama tunakunywa uji, hata kama ni nini, niko na watoto wangu. But si watoto wangu kubaki mahali, mimi mwenyewe niko mahali kwingine, na sijui anytime nikilala, maybe nikiamka, sijui watoto wangu wameshinda aje. I won't tolerate that. The only thing I need, my kids. Sitaki hata mali, sitaki kitu yote, nataka watoto wangu. Hizo mali hizo kadhalika, kila kitu nataka abaki nazo. As simple as that. Yes.
So have you tried maybe to communicate with Austin?
As you know, vile last time tuliachana, not yet. Tunaona, not yet. Because ni mtu hata nikimpigia simu hashiki. So mbona nijisumbue kupiga simu? Na mimi hata nilikuwa nishaenda kwa nini sheria ya nini hao watoto. I'm still waiting for the letter. Because waliniambia nirudi after 1 week. Na unajua vitu za serikali pia za Kenya huwa zinaenda pole pole. You don't have to rush, you'll have to wait. And that's the reason why I'm still waiting. Nikipata hizo barua, nimchukue nimpeleke. Nimwambie mimi I need my kids and this is the order from the court. This is the order from the children's department. Yes. So if you want to continue with your life, just continue with your life. Yeah.
Do you think he's going to listen when you take that letter to him? According to how you know him for all those 15 good years.
Well, I don't know whether you accept it or not.
Because yeye mwenyewe kulingana kama you may watch that episode amesema pia yeye ni serikali. So the government, I think you know him.
Haina shida, anaweza kuwa ni serikali. But kuna wakubwa kumshinda. Yeye pia ajue hivyo. Wale wenye walio mwajiri mpaka akakuwa kwa hiyo kazi ndio wakubwa wake. Na apart from hiyo kazi yake, kuna watu wengine pia. Na kila sheria lazima ichukuliwe. Si unaona? Yeah, it doesn't matter hata kama siku hizi Kenya imekuwa corrupted. But for me, I'll try my best and I'll fight for my kids. Yes.
At all costs.
At all cost. Kenya nimekuja nika realize I won't fight for him anymore. He wants to be with Melissa. Let him be with Melissa. The only thing I need, my kids. As simple as that. And he will never see me again. Yeah. Kama ni kutafuta watoto, anataka watoto, then you'll have to wait mpaka ile siku watoto watakuja, watakuwa wakubwa over 18 years.
Because hata sheria ya Kenya, nini ya watoto inasema mtoto amekubaliwa maybe kukaa na babake kama ameshafika 18 years. Ndio mtoto si at least amekuwa mkubwa. Anaweza decide I can stay with my dad, either I can stay with my mom. But kama wako below 18, anafaa kukaa na mama yake. Of which my kids bado hajafikisha 18 years old. Yes. So that's the reason why I want to take my kids back. Nikae nao. Wakikuwa wakubwa above 18, they'll decide for themselves. Wataenda kwa nani? Yes, as simple as that. Yeah.
Na kuenda pale hivyo kwa ile nyumba mlikuwa mnaishi, the place you used to stay with him, have you at least maybe kuenda, maybe kutry kuingia pale hivyo ama something like that?
You know, inasemekananga kuna wakati you don't fight physically. You might fight spiritually or maybe emotionally. But sana sana spiritually. Yeah, ingawa hata kama maybe kuna vile nilikuwa nishakuwa involved, like something like physically with the sister of Melissa, Rita. Yeah? Yeah, ilibidi because kulingana vile alikuwa anaongea, si unaona? Hata Yesu pia alienda akavuruga watu pale hekaluni akichapa watu because zile vitu alikuwa anatenda na zile vitu alikuwa anafanya. The same thing pia mimi mwenyewe I felt it because siwezi kubali mtu anataka kuniharibia ndoa alafu bado anakuja kuongea vibaya. Si unaona? And that's the reason why I engage myself into that fight. But what I've come to realize later that is not worth for me to fight for a man. If he loves me, yes, he will come back. But if he doesn't, then no need for me to force myself. Yeah, the only thing I need, my kids.
What of Melissa herself now, apart from her sister?
In fact, hata sijui, sitaki kujua hata ako wapi. Sitaki hata kujua. Kama ako huko ndani, well and good. Kama yuko ndani na huyo Austin, pia hiyo ni shauri yao. Wakipenda kuoana, waoane. Mimi sitawafunga. Si unaona? Kama watanipatia watoto wangu, mimi ni watoto. So you see, I'm still singing about my kids. The only people I need, my kids. Nikishachukua watoto wangu niende, they will never see me again in their lives. Yeah. So, I don't want to fight. I don't want to argue with anybody. Ashasema mtoto last born sijui si wake. Well and good, sawa, haina shida, si wake. Nitachukua watoto wangu wote, ni wale. Yes. But I'm very sure one day, one time, he'll come back for the kids. I know. Yeah. If somebody loves you, Mtu hafai kukuhurt emotionally or maybe physically, so unaona, something like that. But which means maybe kuna somewhere maybe I don't know what happened. I can't say. I can't even tell. But inasemekana the writing iko kwa wall. Already nishaona what's going on. So unaona. And for me, I'll let him go. Yes. I'll let him go.
You let him go.
Yeah.
Umeniambia umeenda kwa kids department. Inaitwa feed ama inaitwa nini?
Children's department. Yeah, FIDA, yeah. So I'm still waiting for the feedback. The letter. Nikipata, nimpeleke. Akipenda ararue, apende achome, apende aisome, afuate sheria. I don't care. Akikataa kuadhere to the rules, I'll go back to the children's department. And I know and I'm very sure kwamba they'll do what is necessary. Whatever the possible case, watanajua watafuatilia. And for me, I'm 100% sure I'll be with my kids. Yeah. I'll be with my kids.
Yes, director.
I think Austin is around.
Huh?
Austin is around.
Austin. Austin is around.
I think so.
Hata ndio huyo anakuja. There he is.
Austin.
Haya, nini endelea bado huku?
Vipi?
Hapana.
Austin. Umejuaje tuko hapa and we were on you?
I've been seen online. Hii kitu iko online. Mnaekea watu bado waendelee kuona hiyo fala inaendelea. Cause mimi nilishachoka. Ati amesema amekataa.
Austin, let us sit down please.
What about sit down?
Tukae chini. Tukae tu chini tuongee. Unajua makosa ni yenye.
Ati makosa?
Tukae tu chini, Mr. Austin, please. Let us sit down and have a talk, huh? Let us have a chat like normal one. A very humble one, huh?
Oh, okay.
Please. Austin, how did you know we are here?
I went through my phone. Nikapata there is something used with Diana containing here. So maybe let me see. Hi, nikapata the same story topic inaongelewa na nilisema afanye aende sheriani hivyo tu. Tumalizane hizi vitu. Cause vile niliongea mara ya kwanza ni hivyo. Nikisema alinicheat. Na ni hivyo, na ni kweli alinicheat. Cause hii time yote mtoto sasa ako 9 years. Tumekuwa naye from 1 to 9 years. Kama ni kumkataa, ningemkataa mara ya kwanza kama sisi venye amegrow ndo nimerealize ako na different things with others and with mine. Hata yeye mwenyewe anajua. Hata yeye mwenyewe anajua. Unajua mtu anajua mtoto ni wa nani. Mama ndo anajua mtoto ni wa nani. Unacheki? Mtoto uko na last time nilifukuza paka soja, nikimfukuza pia yeye wafuatane na nyinyi. That's all. Mimi hapo naweza sema kama anataka mtoto si watoto, mtoto wake. Mtoto wake. Cause nimefanya shughuli zote, nimeenda hospitali, DNA yote. Hata nikiita soja nikimwambia twende hospitalini tuangalie hizo vitu zote. Tukapata damu ni ya huyo mwanaume, huyo soja. Na mimi si wazimu kukataa mtoto, hata simkatai, ni venye amekuja akilialia anataka watoto, nikasema acha chukue mtoto wake aende naye hivyo. Na akienda sheria mwambie afike salama.
You cheated. That is what he is saying.
Cheated how? With who? How? With who? Ako na evidence. Kuna CCTV nasema sasa ndio hii hapa ndio alikuwa na cheat. Can he explain? Anasema sijui ameenda na soja, sijui hospitali, sijui DNA nini nini. How will I know? Maybe alikuwa amehonga huyo soja ndio ampatie pesa ndio atunge sentensi kulingana na nini whatever. Mimi hata ukiniona hivi vile unaniona hivi, do I look like a cheater?
We can redo the checking about the hospital, yeah?
Tutafuata sheria.
Tutafuata.
Yes.
Si, sheria ni yako, hiyo unafuatilia.
Na wacha nikuambie.
Unafuatilia, hiyo ni sheria ni yako.
You see your sheria?
But mtoto mwenye utachukua sasa hivi ni huyo last born. Hata last born sifikiri kama utaweza chukua. Lakini nimeona watu uchukue tu. Juu ni wako wewe na soja. That's all.
You know what?
Hiyo time yote nikienda missionaries Mombasa, si ati nilikuwa nimekuwekea CCTV kwa nyumba kuangalia, but ukiangalia time yote you with soja, as in you are taking soja like your husband, you doing things for kila kitu. You know what? Hizi vitu zote nimefanya investigation zote, and I have papers like this, and I have big lawyer, big lawyer, big lawyer,
Excuse me. Unafikia ni nini watu wa Kenya hawezi fanya saa hizi? Sasa anajiona kwa serikali, anaona sasa yeye ni mkubwa kwa serikali, anaweza honga kila mtu mwenye anataka kuhonga, anaweza ongea matope anataka kuongea, and that's the reason why he's falsely accusing me. Anafikiria pia mimi mwenyewe siwezi fuata sheria. Hata mimi naweza tafuta lawyers tena wakubwa sana. Na lawyer ndio wataenda kila kitu kufuatilia everything, every details kuhusu huyo mtoto. Mimi siwezi cheat. Umesikia?
very lawyers. Acha kwambie, tulienda na huyo, sikia, tulienda na huyo lawyer hadi hospitalini, lawyer wangu.
Wacha nikuambie, let me tell you something. Mimi ngoja lawyer wako. Mimi sijakuja na lawyer.
So ukitaka lawyer wako muongeze kwa hiyo hesabu, tutaenda naye kwa lawyer pia.
Mimi mwenyewe bado sijakuja na lawyer wangu. Umesikia?
Si ukuje na yeye.
And don't Think ati sasa because uko na we ni mkubwa kwa serikali you can do anything.
Sina shida. Sina shida. Sina shida. Hiyo lawyer, tafuta lawyer wako muongezee juu.
Mimi utanipatia watoto wangu whether you like it or not. Wakuwe wako wasikuwe wako, you will give them to me.
Watoto ni wako kwa jina yako vile unasema wako, but si wako exactly.
Utanipa watoto wangu wote.
Mtoto wako mmoja ni wako wewe na soja.
Hizo sijui hizo mastori zako sijui nini nini na nini.
Wewe na soja ni wako.
Sitaki kusikia. Umesikia?
Wewe na huyo soja ndo wako. Hiyo ndio
Mara kwanza ulisema mimi na Yuzzy, si ndio? Si ulisema mara kwanza hivyo?
mara ya kwanza nilisema wewe na Yuzzy, juu mko mnajileta pamoja kwangu.
Sasa hii tena imekuja, sasa hii imekuwa tena mimi na Soja. Ha?
Mko mnaleta wewe na Yuzzy kwangu.
We, mwanaume, usifikie ati nimenyamaza hivi.
Soja, investigation zote nimepata, investigation zote zimepata.
We, hey, utajua hujui.
We, my friend, I have papers like this.
Usifikie ati nikinyamaza hivi unaona ati mimi ni mfala.
I have papers.
Just be with them.
Yeah.
Just be with them.
So, and I have lawyer.
But mimi utanipatia watoto wangu.
I have lawyer. So ndo nimekwambia kimbia serikalini ustaki.
Usifikie ati sasa mimi vile nilikuwa na cheat na nani Melissa, so I can cheat with anybody.
Usiweke Melissa katikati ya hizi.
I'm not that kind of a woman.
Melissa usimweke katikati ya hizi vitu.
I'm not that kind of a woman.
Hizi shughuli usiweke Melissa katikati ya hizi vitu.
Umesikia? Mimi sio mtu wa hiyo rika.
Hii shughuli zako za kupigania, unataka watu watoto, unataka tukue pamoja.
Give them to me.
Unataka tukue pamoja. We can't now.
Sio lazima tukue na wewe.
Because I move on, bas okay. Fanya hivi, nakupea mtoto wako, mtoto mdogo ni wewe, mtoto mdogo ndo utachukua.
Mimi nataka watoto. Sio mtoto, watoto wangu. Watoto wangu. Umesikia? Kama unataka kwenda kuhongana, zidi kuhongana huko.
Hapana.
Umesikia? Lakini sio kwa watoto wangu.
Utachukua Brayo.
Don't dare.
Nakwambia utachukua Brayo.
Don't dare mess with me.
Utachukua Brayo.
Don't dare mess with me.
Na ni hivyo. Ai.
Hey.
Nakwambia utachukua Brayo.
Don't dare.
Na ni hivyo.
Na hizo vitu zako tunaenda kuongana ndio sasa isemekane ati yeye mtoto.
Si kuongana.
I know.
Nikwambia kimbia serikalini yote.
I know your capability.
Kimbia polisi yote, station yote ustaki.
Umesikia? I know your capability. And don't think ati sasa because umeshaenda ukaenda huku na kule you can do anything.
Kimbia popote.
I'm not that kind of a woman.
Kimbia popote unataka. Kimbia popote unataka.
Unajua unijui.
Obvious hizi vitu zote nimemaliza. Nimemaliza. Na mimi sirudiangi maneno.
I'm waiting. Enda.
Sirudiangi.
Hata kama urudi, tutaona kati yangu mimi na wewe na serikali nani wakubwa. Utakuwa kwa hiyo serikali, but tutaona ni nani ni mkubwa kukushinda.
Okay. Okay. Fanya hivi.
Because hata sheria ya Kenya, Children's Rights, inasema vizuri sana.
Hatuko hapa kufunzana mambo ya children.
Mtoto lazima akae na mama yake.
Ni lazima 18 years.
Akishatimiza 18 years old ata decide. So I'll take my kids.
The first born ako, si ako 15 years.
15 years.
15 years. She's ready.
15.
Yeah, she's ready to stay with his father. Na yeye mwenyewe amekubali kuishi na mimi kabisa.
Sio 18. And why? Mbona hutaki hata niwaone?
Na ni hivyo.
It's because kuna vile umewafi wamalize nini?
Nilikwambia wangoja wamalize, nilikwambia wangoja wamalize exam yao.
Wamalize nini?
Wako karibu kufunga shule. That's all.
You don't know who you're messing with.
Wako karibu kufunga shule, utawaona.
Yuzzy, mimi sitaki kuongea vitu any nonsense things hapa na huyu mwanaume.
No,
Kama anataka kukaa na Melissa, mimi sijakataa. Akae na yeye.
Umeitikia?
Mimi nataka watoto wangu.
Nimekwambia usiweke Melissa katikati ya hizi shughuli zetu.
Wewe
Mimi na wewe ni mimi na wewe.
enda upige umalaya huko, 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 huko na Melissa.
Melissa acha. Hiyo si umalaya. I have only Melissa now.
Enda upige Melissa nini?
So ukitaka kujiongeza ya pili, Diana Melissa.
Kama wewe mwenyewe
If you want to be Diana Melissa, be Diana Melissa.
ulikuwa na bibi. Kama ulikuwa na bibi na still bado uko na bibi ndio ulikuwa unaenda kuhanya yeye, sio ni umalaya ama sio umalaya?
Bibi yake. Hiyo si umalaya.
Ah, cheze.
Hiyo ni kubadilisha katiba.
Badilisha, endelea kubadilisha.
Hiyo ni kubadilisha katiba.
Endelea.
Kenya imebadilisha katiba mara ngapi ukiangalia?
Endelea.
Tangu uzaliwe katiba imebadilishwa mara ngapi Kenya?
Hata ukipenda kubadilisha, badilisha mara 10. Hata mara 20, hata mara 100.
Sasa fanya
Nimesikia amesema, nimesikia
Do whatever you want to do.
usiingize Melissa katikati ya, ni kama unataka kuingia pati ya Melissa.
Na pia mimi usiingishe watoto wangu kwa urafiki wenyu.
Kama hapana, urafiki wetu si ati inaingia hivyo.
Umesikia? If you wanna do whatever you wanna do.
Sio watoto wako, na watoto wangu pia.
Huko.
Na nimekwambia mtoto wako ndo nakupea peke yake.
Enda huko. Usifanyie huko. Watoto wangu.
Mtoto wako mwenye ulala na soja.
Watoto wangu. Wewe, watoto wangu.
Mtoto wako mwenye ulala na soja. That's all. Mtoto wako mwenye ulala na soja ndo nakupea.
Watoto wangu, umesikia? Nimesema watoto wangu.
Siwezi Okay. Hiyo ni yako umesema kwa sasa, but
Ni mimi nimewabeba kwa tumbo. So unaona hii tumbo? Hii tumbo iko hapa. Nilibeba watoto wangu. Miezi ngapi kila mtu?
ulipata kama Mary.
9.
Ulipata kama Mary.
It doesn't matter kama nilikuwa virgin or not,
Ulipata kama Mary.
na wataka wote.
Wewe endelea kutaka. Utatakika tu. Utatakika tu.
Yuzzy, are you done with me?
amesema ni wewe ulimfungua uzazi like yours the.
Are you done with me, Yuzzy?
Uzazi.
Because I can't sit here listen to these nonsense things.
Uzazi. Okay, hata hivi ni venye mnaniwestia time yangu. Umesikia?
Mbona humtaki kumruhusu aone mtoto?
Mtoto mgani?
Watoto.
Mtoto wake atapata.
Vipi? Aje?
Watoto wangu.
How?
Mtoto wake wa soja.
Yeye na soja.
So, mimi ukiniona hivi nakaa mtu wa kupush na soja. Ukiniona hivi.
Mtoto wako na soja.
Ukiniona hivi, hebu niangalie vizuri.
Mtoto wako na soja.
Nakaa mtu wa kupush na soja. Mimi. Yaani wanaume wameisha niende tu ni push na soja mimi. Hey.
Siwezi jua nilikuwa kwa akili yako kalala na soja. Hata sijui nini. Sijui ulikemewa na mashetani.
Hizo mashetani zako.
Ulikemewa na mashetani?
Unafikia ati sasa wewe mwenyewe hata mimi.
Hapana, ukalala na soja.
Ukiniona hivi naweza lala na soja.
Ulilala na soja.
One week inaweza fanya mimi mwenyewe ni hit mpaka lini nilale na soja ukiniona hivi.
That's all.
Kwani nini nilikuwa nimekosa? Ha?
Hivyo nakwambia mtoto anachukua ni mtoto wako ulilala na soja peke yake.
Ha. You don't know the person you are messing with. You don't know. Yuzzy, are you done with me? Because I can't sit here, huh? Listening to all this nonsense and whatever blah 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 these things.
Okay, yeah. Yuzi.
Mimi wacha nifuate sheria na ninafuata sheria safi.
Kama unafuata sheria.
Sio ya kwenda enda hivi za kuongana. I don't have money to waste.
Kama unafuata sheria.
Si unaona? Mi nafuata sheria safi. Na very soon I'm going to be with my kids whether he like it or not.
She's going to have the kids.
Hapana.
Whether you like it.
Kids. Kids. Atakuwa na kids gani? Mwatapata na wengine na soja? Eh? Juu sasa najua amekana na soja. Nilifukuza soja pamoja na yeye. Hiyo siku.
Kama ulifukuza soja, it's because maybe soja kuna vile alikuwa ashajua tabia zako.
Ni wewe na soja.
Si unaona?
Si tabia zako.
Ni kama
Nilikuwa kufukuza bwana wako wa pili.
bwanako wa pili waje?
Bwana wako wa pili.
Wapi? Saa ngapi?
Huyo soja. Huyo soja.
Ni nini nilikuwa nakosa kwa nyumba niende kwa soja?
Haukuwa unamfulia nguo?
Ngoja.
Haukuwa unamfulianga nguo?
Sikuwa na mfua tangu lini?
Ulikuwa unamfulia nguo.
Tangu lini?
Siku ile nikipata shati yake kwa shati zangu zimejikunja pamoja.
We, kama wewe mwenyewe kuna vile mlikuwa mmepanga na huyo soja wako mkuje mniekelee maneno.
Hapana. Shati safi nilipata zimejikunja pamoja.
Wewe, we. Hey.
Nikakuuliza hii shati ni ya nani? Ukaniambia oh, ni kama ni ya jirani. Jirani, unaokotaje nguo ya jirani ukianua?
Ya jirani wapi? Ngoja, ya jirani wapi?
Unaonaje kwa jirani? Hiyo nguo ilikuwa ya soja.
Kama wewe mwenyewe ulikuwa umeenda uka
Ilikuwa ya soja. Hadi anaingia bafu yenye kwa room yangu kuoga.
ulimuona lini? Saa ngapi? Hebu ona huyu. So umekuja kuleta uongo in public ndio sasa watu wakuhurumia ati watu waone ni mzuri.
Si public. Si public.
We.
Nikwambia files niko nayo saizi, file ni kubwa.
Enda. Enda, do whatever you want to do.
Yeye wewe mwenyewe utashangaa.
Enda. Mimi nataka watoto wangu.
Wewe mwenyewe utashangaa.
Ati sijui nini nini nini.
Wewe mwenyewe utashangaa.
Yaani a grown up man analeta uongo kwa public ndio sasa watu wamhurumie.
Hakuna public.
Watu waone good person sijui nini nini.
Hakuna public.
We.
You are taking care of soja.
We.
Soja
Uongo zako.
Walilala na soja kwa room gani?
Uongo zako peleka huko.
hai.
Walilala na soja kwa hiyo.
Nakwambia anamleta oge kwa bafu yenye kwa room yangu, main room, main bedroom.
Okay. Can you ask him? Nikileta huyo soja sijui yeye alikuwa wapi? Alikuwa amemwona wapi? Hebu muulize alikuwa wapi?
Nakwambia niko na file imejaa hivi.
Aya, sahi ukimleta, ngoja. Sahi nilikuwa namleta ndio aoge. Wewe ulikuwa wapi?
Sasa nikilete karatasi,
Ulikuwa wapi? I'm asking you, ulikuwa wapi? Mbona ukukuja kumstopisha nikimpeleka?
wewe naambia nilikuwa kazini.
Wewe.
Nilikuwa kazini. Ile wakati nilipata shango yangu imetumika, nikakuuliza umeogelea shango yangu? Akasema hapana. Naye aliogelea.
Hizo ni story.
Ni Brian aliongelea au ni Stacy?
I don't know. Whether ni ghost, whether ni malaika, whether ni wewe, whether ni nani, I need my kids.
Huyo ni soja wako aliogelea shango yangu ya kuogelea.
Wewe mwenyewe ushatunga sentensi, unataka kukaa na Melissa, sijakukataza.
Hakuna. Hakuna sentisa.
Mimi the only thing I need, my kids. As simple as that.
Hakuna. Hakuna.
Can you guys just
Hapana.
Hey, you, I think I'm done with this place.
Story ya Melissa aache. Aache kuongelea kwa hii part. Ako part anaongelea story ya watoto, si story ya Melissa. That's all. Melissa sihaitaja kwa hii jina tena. Kwa hii shughuli tena. Shughuli yake ni watoto. Kama anataka kujoin Melissa, basi akuja kwa bibi wa pili na sisi mkubali kwa nyumba yangu. Hapana, watoto wako upati.
Now, the only thing I need my kids.
Watoto wako upati. Nakwambia mtoto unapata peke yake ni huyo mwenye ulala na soja kwa nyumba.
Umesikia? Si umesema unataka kushinda Melissa? Si umesema unataka kushinda Melissa?
Hapana, mwenye na soja kwa nyumba ya nani?
Enda na yeye. Of course. Yeah?
Whereby nilipata kamisi yangu.
Nini? Ha?
Sikia kwanza. Hapana, hapana.
Ni nini? Oh, so unataka kunipiga.
Whereby unajaribu, I'm trying to avoid my pressure isipande, but hi, nothing.
Kuja. Kuja. Pressure nini gani? You give my kids whether you like it or not. Utanipatia watoto wangu.
Nothing. Hakuna kitu yoyote.
Utanipa watoto.
Hakuna. Na avoid kukupiga.
Utanipa watoto.
Na siwezi kupiga. Na avoid what I'm trying.
Kwa avoid nini?
Unanipandisha pressure. Na that's all.
Utanipa watoto whether you like it or not. Utanipa watoto.
Hakuna.
No,
Umesikia?
Hakuna.
you
Huyo Melissa wako mwende mkae na yeye.
Hakuna Hakuna, nikwambie story ya Melissa,
Umesikia?
No.
nimekwambia achana nayo.
Wachana tu.
Story ya Melissa mweke kando.
Achana na yeye, akuja nipige. Unataka kunipiga, tu kuja nipige.
Mweke kando.
Do you think I'm afraid of you?
Story ya Melissa weka kando. Sawa?
Nonsense.
Story ya Melissa weka kando. Story ni mtoto wako unachukua peke yake. Na hivyo mtoto wako peke yake.
Nachukua watoto wangu. Nachukua watoto wangu.
Ni hivyo unachukua mtoto wako peke yake.
Umesikia?
Siwezi.
Nachukua watoto wangu.
Hakuna. Hakuna. Nimekwambia ifanye hivi.
Achana na yeye, anataka kunipiga nipige kwenda.
No, sitaki uchapwe, sitaki mchapwe.
Ah, achana na yeye. Do you think achana na yeye, nafikia ati sasa akiwa mkubwa kwa
I don't want.
Nimekwambia fanya hivi.
serikali za nini?
Si mkubwa. Si story ya ukubwa.
Wewe, nilikutoa mbali ukiwa kwa umekonda kama 1 GB, nimeshakulisha umekuwa na tumbo kubwa hapo unajifanya hapa.
Nimekwambia unachukua Melissa. Nimekwambia story ya Melissa achana kando.
Hongera.
Si ati nakosanga kukula kama ni kwa nyumba.
Anger.
Hakuna.
Sawa, fanya hivi.
Nimekutoa wapi? Mimi nimekutoa wapi?
Story ya Melissa weka kando.
Mimi utanipatia watoto wangu. Umesikia?
Story ya Melissa weka kando.
Watoto lazima utanipa.
Nakwambia story ya Melissa weka kando.
Unafikia mimi? Ah? Unijui wewe, si ndio? Unijui wewe.
Ni venye nimeshikwa.
Ah, unataka kunipiga?
Ni venye nimeshikwa.
Piga. Piga.
Story ya Melissa weka kando.
Piga.
Story ya Melissa weka kando.
Unafikiria ni nani?
Eh, twende.
Piga, achana na mimi nipige.
Twende, hapana. Usikue bibi ya pastor. Twende tu. Just no.
Si anataka kunipiga. Kaa mnipige.
Please go home.
Unafikiri unanishtua?
Hapana, hapana.
Kama ni body pia mimi niko na body. Kuja.
Najua. Najua. No.
Achana na mimi.
Okay, we will fight for the kids.
Nguvu ni sheria, sijakupiga. Ni sheria tu.
Hata anishtua. Unafikiri unanishtua, unanishtua na nini?
Ni sheria.
Twende.
Umekuwa 1 GB hapa nimekulisha umenona hapa hivi unaweza kunitatiza.
Ni sheria. Ni sheria inafanya.
Hapo nikuoga.
Sijakupiga. Sijakupiga. Ni sheria imefanya hivi vitu zote. Kama ni kukupiga, busy busy.
Achana na mimi.
Sisimpige. Sasa hivi hakuna watoto wa kupiga.
Utanipatia watoto whether you like it or not. Na ngoja kwanza nakuja after one week.
Hakuna watoto nakupea. Hakuna watoto nakupea. That's all.
Mbona unataka kumchapa?
Sijataka kumchapa. Nimetry hata control hizi mambo yote.
Why are you doing this?
Nimetry ku avoid kumpiga. Sijampiga. Sijampiga. Sasa nimechoka. Sijampiga. Bado. Sijampiga.
Si utashikwa.
Ni sheria tu. Ni sheria sijampiga. Sheria ndio imefanya nisimpige saa hizi. Nataka sheria impige, si mimi sasa.
Huoni una work na government, huoni this is like a petition.
Ndio nimekwambia acha sheria impige. Sasa hizi sitaki kumpiga. Sheria, nataka sheria impige sasa, si mimi. Sijampiga.
Why all these dramas all the time?
Yeye ndo akona drama. Mwambie aache kutaja jina ya Melissa. Melissa hayuko part ya watoto. Story anapigania saa hizi ni ya watoto, si story ya Melissa. Hivyo. Akilala na soja kwa room yangu hadi anaacha boxer. Boxer anaacha karibu na boxer zangu uchafu. Who does that? Eh? Who does that?
Yani uko na evidence about the boxer ama about everything.
Kila kitu nakwambia saizi niko na papers, I have full papers. Hata ndio maana sitishiki about atienda kwa sheria. That's all. Boxer hii ni kitu ya kwanza nilipata. Siku ya pili nikapata shati. Shati imeoshwa, imekunjwa kwa shati zangu zimeoshwa. Eh? Hizo zote zina prove she was doing the thing. Wakati siko wanakula naye kwa nyumba, mtoto aliwapata. Wanakula naye kwa meza moja. Who does
So maybe ni sharing to the giving back to the community.
how? Soja ameacha kazi yake kwa gate, anakuja kukula ndani ya nyumba. Anaacha kazi yake. Anakuja kwa nyumba kukula. Na huyo Brayo ndo aliniambia, huyo mtoto wa Soja akiniambia Soja alikuja akakula huku. Nikamwambia aje? Akaniuliza ati nilikuwa wapi wakati. Nikamwambia my friend says I have papers. Na I have proof. Hata kama sikuwa nimeweka CCTV kwa nyumba, niko na proof. Mtoto mwenyewe aliniambia hadi nikarekoda. Akiniambia Soja alikuja akakula kwa nyumba. Soja anawezaje kuja kula kwa nyumba? How? Kukula ndani ya nyumba?
Bro, mtu just jaribu tu muongee lakini si vurugu.
Si hapana. Yeye nimemkataza mambo ya Melissa, hataki kusikia.
Jaribu tu.
Asiweke Melissa part of this story. Melissa is another story. Kama anataka turudiane, asitumie njia ya Melissa. Melissa is another topic.
Bro, just
Which hatuwezi ongelelea saa hizi. Melissa is another topic. Hatuwezi ongelelea saa hizi. So asingize mambo ya Melissa, yangu na Melissa. Yeye abaki hivyo akisema mtoto mmoja atapata hivyo.
Bro. Guys, guys, guys. Can you tell me something? Drama all the time. Mimi sina maoni. Sina maoni 100%. I just hoping and believing that everything is going to be okay. Guys, just subscribe, like, comment and share. Niambie hapa kwa comment section, hapa kwa live chat. What should we do? Because vitu ni mingi. Of course, my name is Yuzzy and this is Yuzzy Comedian Show. Make sure that you may subscribe, you may share to your friends for recommendation, and then follow me on Instagram underscore Yuzzy peke yake, on my Facebook page at Yuzzy Comedian. That is my page. Invite your friends maze to like the page. Na kama you have something to tell me, please inbox me on my WhatsApp 0702 860 770, 0702 860 770. Niambie kitu, niongeleshe, tupige story, uniambie what should we do on both sides, because 15 years wasted by a church usher and 41 years ex-military. So guys, it is all there. Till next time guys, I love you all. Tell director, twende home.